Karibu sana, karibu mtazamaji wa channel ya Biomedia, karibu tuangazie habari mbalimbali za kijamii ambazo zimeweza kujiri, lakini pia udaku, michezo, burudani, habari za kisiasa unajipatia hapa moja kwa moja. Official Rose D ni mhabarishaji na nakukumbusha pia kusubscribe, itakuwa inapendeza. Ebana, leo tunamwangazia Msigwa ambaye amevunja ukimya, aibua mapya kutekwa kwa Humphrey Polepole. Watu kupotea ni michezo na haikuanza leo, ilianza toka zamani. Huyu ni msemaji mkuu wa serikali ambaye anafahamika kwa jina la Gerson Msigwa. Yeye anakanusha vikali kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo zinasambazwa katika mitandao ya kijamii ambazo zimelenga kupotosha umma wa Watanzania kuhusiana na sakata zima la utekaji ambalo limeendelea kuwa gumzo kwenye mitandao hiyo ya kijamii. Na siku ya Jumanne 14 Oktoba kupitia East Africa Radio ambayo ilichapisha taarifa fupi iliyobeba maudhui ambayo yalizungumzwa na Gerson Msigwa yenye kichwa cha habari ambacho kilieleza kwamba watu kupotea bana, hii ni michezo na michezo hii haikuanza leo, kwa maana ya kwamba ilianza toka zamani. Na taarifa hii imepokelewa vibaya sana na umma kwa baadhi ya Watanzania ambao wametafsiri kwamba huenda suala hili la utekaji likawa linajulikana na viongozi wakubwa wa serikali tu. That was pia Gerson Msigwa ameweza kusema kwamba huu ni mchezo ambao haujaanza leo, ni toka kitambo. Bana Gerson Msigwa katika kuweka sawa jambo hili ametumia ukurasa wake wa Instagram pia kuchapisha taarifa nzito ambayo ilieleza kwamba East Africa Radio wamefanya kosa kubwa sana kuchapisha maudhui hayo kwa kichwa cha habari ambacho hakikuzingatia weledi na wala hakikubeba uhalisia wa jambo ambalo yeye binafsi aliweza kulizungumzia. Ni kama anakanusha fulani hivi, sijui naelewa. So Gerson Msigwa katika taarifa yake pia aliweza kusisitiza kwamba katika taarifa ambayo alitoa ililenga kueleza kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haikubaliani kabisa na masuala ya utekaji ambayo yamekuwa pia yakifanywa na watu wasiojulikana. So msemaji mkuu wa serikali katika taarifa yake pia aliongeza kwa kueleza kwamba Watanzania wote nchini wanapaswa kupiga vita vitendo vya utekaji kwa kutoa taarifa sahihi katika vituo vya polisi pamoja na kutoa pia ushirikiano mzuri kwa jeshi la polisi pindi tu ambapo inakuwa linahitaji msaada ama maelezo ya kina juu ya watu ambao wanafanya vitendo vya utekaji ambavyo vinaonekana kuhatarisha usalama wa raia. Taarifa hii kutoka kwa Gerson Msigwa pia mtazamaji wa Biomedia bila shaka itakuwa imeweza kufunga mjadala huu kwa kuona kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan inapinga vikali pia vitendo vya utekaji. Sisi tutamatishe taarifa umeipokeaje? Unazungumziaje swala zima ikiwa bado pia update mbalimbali kuhusiana na Humphrey Polepole aliyewahi kuwa balozi wa Tanzania nchini Cuba hazijatoka kwamba yuko wapi na hali yake inaendeleaje, mambo yamekaje? Update nikwambie ni nyingi sana, pia tuendelee kukusogezea moja kwa moja kadiri ambavyo taarifa zitakuwa zinajitokeza. Hii ni Biomedia, karibu kwa ajili ya kutufuatilia kila wakati kwa kusubscribe, gusa alama ya kengele. Bye bye.